Na mtuambia nyinyi mko vizuri, mtasimamia Mbeya vizuri. Kwa nini mnatugeuka? Siko na mkurugenzi na naibu mkurugenzi wala nani? Nyinyi tuliowachagua kwa kura zetu sisi. Na ni vijana wetu tunawaamini mtatusimamia. Mnashindwaje? Tunaomba mrudi kwa hilo, mkasimamie vizuri, mturudishe hapa. Nimemaliza. Mwenyekiti, nimemaliza.
Lakini ni kwamba mimi ninayo matatu. La kwanza, hatujaona barua za aina yoyote za uwekezaji zimepigiwa barabarani, kwamba tujue kabisa kwamba mtu mwekezaji anatafutwa. Hizo kama barua ziko ofisini tu, maana yake mnamficha, mnamtaka, mnayemtaka nyinyi ndio mumweke, ndio maana yake. La pili, mnasema kwamba tulitaka tujenge jumba kubwa la ghorofa na nini, lakini picha zilipigwa picha za juu. Utapigaje juu bila hapa chini? Ni kweli hiyo? Au mdanganya toto? Yaani nyumba mtu unaanza juu. Hivi ni kweli? Tuambie nini? Sio kutudanganya. Sisi sio watoto.
Tuna maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini neno letu liko moja tu la kurudi kwenye soko hili. Kwani kuna neno lingine zaidi ya hapo? Wametuzungusha tangia huko, tumerudi, tumefanya nini, lakini leo wafanyabiashara wanataka wabaki kwenye soko. Kwani tuna zaidi ya hapo? Hata kama tuliongea kwamba alikuwa mwizi, alikuwa jambazi, alikuwa fisadi, alikuwa nini, lakini lengo leo tuwaambie hawa kwamba hata kama mtoke hapa muende huku, wafanyabiashara hapa hawaondoki. Kwa sababu sisi mmetufanya kama watoto wadogo, tumezunguka sana, tumesumbuka sana, tumedharaulika sana, lakini leo maamuzi ya wafanyabiashara kwamba wote leo tunabaki hapa, tunapewa maeneo, tunaanza kufanya biashara. Tumechoka. Kwa hiyo tunaagiza Mheshimiwa Kaimu Mkurugenzi majibu haya kwamba wafanyabiashara wa soko la Uhindini ndio wamebaki sasa, ndio wameshafika nyumbani. Wameshafika nyumbani, wanataka kuendelea na biashara zao. Na mkuu wa mkoa jana tulimwambia kama tunavyowaambia ninyi, tumechoka kuzungushwa, tumechoka kudharaulika. Tukija manispaa mnatuona kama si wenda wazimu, ni watu ambao hatuna kwetu, ni watu ambao hatuna kazi. Lakini leo tunasema tuko serious, tunawaambia mjue kama tulivyomwambia mkuu wa mkoa, leo ndo tumeshafika. Na sasa kuanzia sasa mje mkusanye mapato. Sisi tutaanza ujenzi kwa kutumia vibanda vile, kama hakuna zaidi ya vile, tuleteni ramani, tuko tayari kubadilisha tukajenga soko hili kwa kushirikiana na ninyi. Asanteni sana.
Haya, mimi niwashukuruni kwa hoja zote mlizozitoa. Niwashukuruni sana kwa sababu kila mtu ameongea vile ambavyo anaona amefikisha ujumbe. Na ni haki ya mtu kuongea vile anavyofikiri anafikisha ujumbe wake. Lakini mimi niwaambie tu mambo machache. Machache kabisa. Sisi kwa sababu ni viongozi wa kwenu tunaotokana na wananchi, ndio maana mnaona hapa tujaja hata na polisi. Mtu anayetokana nje ya wananchi atakuja na polisi hapa. Sisi kwa sababu tunajua tunaoenda kuongea nao ni wananchi wetu, tunaishi nao, tunawajua, ndio maana mnaona hatuna polisi hapa. Lakini wengine wote watakao kuja kuongea na nyinyi hapa lazima waje na polisi, kwa sababu watakuwa wanajihami. Baada ya hapa nini kitatokea? Sisi hapa tuliokuja hapa tutaondoka kwa amani yetu, kwa sababu wewe ni jirani yangu na hakuna atakaye tupiga wala kufanya chochote. Huo ndio uhalisia. La kwanza. Lakini la pili, lazima nalo niliweke wazi. Jambo hili linatusumbua sana kwa sababu limechanganyikana na siasa. Na lazima niseme, mliopo hapa mnaochanganya na siasa ndio ambao mnafanya mpaka leo tupate tabu na kina mama hawa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu mbili tu. Issue tunayoiongelea hapa ni soko la Uhindini. Soko la Uhindini ni la sisi sote, sio wafanyabiashara tu wa Uhindini, ni wananchi wote wa jimbo la Mbeya. Hili ni eneo lao. Lakini wachache waliobahatika hapa ndio wanaotaka kuja, lakini sio kwa maana hili eneo ni la watu wafanyabiashara wa Uhindini. Mimi ni mpiga kura, mimi ni kiongozi wa kuchaguliwa kwa kupiga kura na wenzangu wote hao. Hivi mnafikiri kwa akili ya kawaida, mtu anayetaka kuendelea kuwa kiongozi na achaguliwe, si lazima upande wenu?
Ni wa kwetu.
Wanafikiri mimi udiwani siutaki tena?
Sio kwamba nautaka tena na tena na tena, lakini mkiona tumefikia maeneo haya, tumetoa maamuzi, ujue maamuzi tuliyoyatoa ni ya faida yetu wote, sio watu wachache. Hiyo lazima muelewe. Lakini pia kwa nini nasema nimechanganyikana na siasa? Mtu hawezi kusimama hapa ukasema wewe kwa sababu ni diwani wa Chadema, tuliwachagua nyinyi Chadema mtutetee. He, imagine kwamba mliona Chadema wanaweza kukubali kila kitu. Sio kweli. Lazima tusimamie mambo ya msingi. Hiyo iko hivyo. Hiyo iko hivyo. Naomba mnukuu, naomba nirudie. Naomba nirudie. Naomba nirudie na mnukuu vizuri kabisa. Kuwa Chadema. Kuwa Chadema. Sio kuwa Chadema, sio tafsiri ya kwamba hata kama mtu hana choo utamtetea kwamba huyu atasita tu. Sio tafsiri. Ni lazima umsaidie yule mtu wako awe na choo. Sasa sio bwana afya apite pale useme kwa sababu alinipigia kula huyu, achana naye kwa sababu mimi ni wa Chadema. Siwezi kuongoza watu wa namna hiyo. Kwa hiyo lazima tufike kwenye maeneo yenye uhalisia. La mwisho, mkuu wa mkoa jana kwenye kero alitoa maelekezo. Alitoa maelekezo mkuu wa mkoa jana kwenye kero. Alitoa maelekezo mkuu wa mkoa jana kwenye kero kwamba naomba wafanyabiashara halmashauri mkaongee na wafanyabiashara wa Uhindini, tena mkaongelee eneo husika la biashara. Kama kiongozi mkubwa, mimi mdogo, na mimi nitamshangaa mkuu wa mkoa wa wawekezaji wa NHC wamefika mpaka ofisini kwake, anajua ukweli. Kwa nini asiwaambie wenye viti hao kwamba wana mpango uko hivi? Na yeye kwa nini mara kwa mara Naombeni niwaambie sasa, mimi nasema kama naibu meya, chukueni haya maneno. Mimi nasema kama naibu meya, chukueni haya maneno, pelekeni kwa mkuu wa mkoa kwamba naibu meya akasema hivi, anajua mpango wote na uko mezani kwake. Kwa nini hawa viongozi wanapoenda kila siku kwake hawaambii ukweli? Kwa hiyo kuna namna hapa ya kusongeshana. Naombeni mnisikilize, nyinyi si wananchi wetu. Mimi nafuka niwaambie ukweli. Tufike sehemu kama wanambeya tuwe lazima tuchangamke. Mimi naungana na watu wanaosema jambo hili limekaa kisiasa, kwa sababu yeye mkuu wa mkoa ndio mtu wa juu wa mwisho. Hata sisi halmashauri tukitaka kufanya jambo jema lazima twende kwake, tumshirikishe. Kwa akili zetu za kawaida, ndugu zangu wafanyabiashara, niwaambie, hatuwezi sisi halmashauri tukafikia hizo hatua mkuu wa mkoa hajui. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa nini hawa bwana wanapoenda mezani asiwaambie kwamba huu mpango uko hivi na sisi kama mkoa tumelizia? Juzi anatoa, jana anatoa maagizo, nendeni kwenye viwanja vile vile na nyinyi wafanyabiashara wote muongozane pale, halmashauri watoe tamko, wakati yeye mkuu tamko analo. Kwa nini asiwaambie yeye moja kwa moja huko kwamba mimi nimeagiza rudini? Kwa sababu sheria si zipo. Sheria si zipo. Kwa hiyo wafanyabiashara, ndugu zangu wa Mbeya, nawaambieni, naomba mnisikie. Hili ni jambo ambalo serikali inajua, wala sio swala la Chadema wala madiwani. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tusigeukane hapa. Huu ni mpango mahususi na halmashauri inajua, mkuu wa mkoa anajua, na wamelizia NHC waje wajenge hapa. Na yeye alikuwa na wajibu wa kuwajibu kwenye kero na kuwajibu ofisini mnapokwenda kina jua kali. Nyinyi mnaenda kule mnaambiwa tofauti, mnakuja huku mnataka kuleta sintafahamu. Niwaambieni ukweli, eneo hili limeshatengwa mahususi kwa NHC, na NHC wanakuja kujenga hapa kwa matakwa yetu sisi, na sisi ndio kwa sababu hawa huu mchoro wa mwisho wanakuja kujenga ni holiday. Unakuja wewe, nataka mita fulani ndio zinafaa kwenye biashara yangu, ndio nakatiwa hivyo. Ndio nakatiwa hivyo. Sasa mimi nashangaa mkuu wa mkoa hataki kusema. Naomba mumfikishie mkuu wa mkoa, ninyi mnaoshinda ofisini kwake, mkamwambie wale wanaoenda kwa mkuu wa mkoa, kama wewe uende usiende, kama wewe uende usiende, lakini wale wanaokwenda wakamwambie mkuu wa mkoa, mbona ukweli unaujua? Wanaoenda kila siku na wanawarudishia maneno nyinyi, waende kwa mkuu wa mkoa wakamwambia, mbona unajua kila kitu, kwa nini hujatuambia muda mrefu? Hapa atashindwa. Nimeamua kusema hivi, nimetoka kwenye uongozi kidogo, nimeona niongee kama mwananchi ili labda tuelewane na muone picha inavyokwenda. Mnachezewa hivi, mnachezewa na baadhi ya watu Ili pasitulie, lakini ukweli wanaujua. Tusiingize siasa hapa. Wewe unategemea mimi kwa ninavyokaa Mbeya, brother na nini nitakuacha? Nitasema usiingie Uhindini? Mimi nakujua, inawezekana? Haiwezekani. Sisi tuko kwa ajili yenu, sio kwamba sisi tuko upande wa wataalamu, lakini jambo la hapa lilishaisha. Jambo la hapa mwekezaji anaweka hapo, na mkuu wa mkoa aambie ukweli. Kama anataka yeye kuwarudisha hapa, awarudishe yeye, na sisi kama halmashauri tutasema mkuu wa mkoa ndio aliowarudisha wapi pale, lakini sio vinginevyo, wala hakuna mchezo wowote. Asanteni sana, nafikiri tumeelewana.
Nafikiri kikao tulikuwa tunaenda vizuri na naibu meya amezungumza kama mtu wa mwisho, lakini na mimi naona sina budi niongee tena kama nilivyozungumza awali, kwamba yale niliyozungumza awali nafikiri mlinielewa vizuri sana, japo nyie nia yenu mnataka mrudi hapa, lakini nia ni kwamba kweli mwekezaji yupo, na naomba niwasihi kwamba aliniambia tuje tuwafafanulie, tuwaeleze ukweli wa huyu mwekezaji kwamba mwekezaji yupo, na nikasema mtu yoyote atakuwa ni kipaumbele kuingia huku iwapo atakidhi vigezo, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo naomba tulichukue hilo. Mmezungumza mengi wachangiaji kwamba jiji tumekuwa waongo, jiji hatuwajali, lakini mimi nachosema jiji tunawaheshimu, na nilizungumza katika kauli yangu ya awali kwamba halmashauri tafsiri ni nyie, tuko kwa ajili yenu nyie, bila nyie sisi ofisi ile pale peke yake haifai. Na ndio maana mlipopata majanga yale tulitafuta eneo mbadala, hiyo tukiwa tunawajali, na ndio maana tunakuja kuongea na nyie juu ya eneo la jiji. Vinginevyo tungesema tu jamani, tungebandika matangazo, eneo hilo tusilijadili, eneo hili ni la jiji, lakini tukasema hao ni wananchi wetu, ni lazima wakiwa na wazo twende tukasikilizane nao, si ndio? Kwa hiyo kuna watu waliochangia kwamba wamerudi rasmi. Yaani ushauri wangu kama mkurugenzi, msifanye biashara hapa. Twendeni tukaendelee na biashara eneo lile lile. Twendeni, nasema sikilizeni. Nasema hivi, mimi kauli yangu ni kwamba msiendelee na biashara hapa.
Tumwache kwanza amalize, tumwache amalize.
Twendeni tukafanye biashara kule. Kama mna hoja juu ya haya tuliyoeleza, mtaileta tena kwa utaratibu mwingine. Asanteni.
Uliza mkuu wake wa wilaya kwamba meya alikuja hapa kuwaonyesha ramani wawekezaji, mbona yeye haijui? Leo huyu anatuambiaje kwamba mkuu wa mkoa anafahamu? Na akamuuliza mkuu wa wilaya, je, wewe unafahamu hayo?
Nilimuuliza mkuu wa wilaya pale pale, mwenzangu umeliona?
Yeye ameona kwenye televisheni. Sasa nani anayeleta siasa hapa? Kwa nini yeye aseme mkuu wa mkoa alizungumza mbele yetu sisi?
Kwa jina naitwa Geoffrey Kajigiri, diwani wa kata ya Sisimba. Tuko kwenye eneo la soko ambalo sisi kama wakazi wa Sisimba na wafanyabiashara tunataka tuwekeze hapa, lakini tumekuwa tukikinzana sana na watu wa jiji kwamba watu wa jiji wanasema wamepata mwekezaji, lakini mwekezaji bwana hapatikani chumbani, mwekezaji anakuwa wazi. Tunataka tuone mikataba, tumuone hapa, lakini nje ya kuona mikataba, mwekezaji sisi ni stakeholder wake. Kabla hajafanya yote lazima aje aongee na sisi. Sisi ndio wenye ardhi, sisi ndio wenye eneo hili. Lakini vile vile wana mkuu wa mkoa jana ameagiza jiji likawefanya biashara. Mkuu wa mkoa sio mjinga. Mkuu wa mkoa anaweza kasikia vitu kutoka kwenye magazeti, toka kwenye vyombo vya habari naye akatamkia. Lazima mkuu wa mkoa ni mdomo wa rais katika mkoa, anatakiwa apate document ofisini kwake zionekane na aweze kuliongelea kwamba document ni hizi, mwekezaji amepata. Lakini mkuu wa mkoa hawezi kalishwa maneno, na huwezi kumwambia mkuu wa mkoa anajua kila kitu, anajua kitu ulimfahamisha. Lazima apewe document, official document ambazo zinaonyesha kweli mwekezaji anakuja. Na hatuhitaji mwekezaji anayekuja watu wanaongea naye huko kama kwenye baa, kwa sababu mtu maongezi mengine kwa kama unaongea na wala yako utakuja kujenga au usije kujenga. Lakini sisi tunataka document. Na mimi niko na muunga mkono mkuu wa mkoa kwa sababu hana document, official document yote inaoonesha kweli kuna mazungumzo yamefanyika hapa.